Who do you serve? Question. Which brings me to this. Jatelo, who do you serve? Question. Jaber, who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Daddy, who do you serve? Question.
Modo,
Who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Si Elijah akakutana na manabii wa Baali, manabii imbo.
Manabii imbo.
Akawapatia challenge watoe dhabihu wajue Mungu gani real.
Gani real?
Wacha manabii wa Baali waanze kuomba wakijikatakata.
Hey.
Siku mzima ni kama Mungu wao walikusa lala. Juu hakujibu.
Oops.
Ikafika time ya Elijah kutoa dhabihu,
yani sacrifice.
Akaweka kuni, akaweka nyama, akaweka maji. Alipochapa ihoya, Mungu katuma moto.
Which brings me to this.
Jatelo, who do you serve? Question.
Hey.
Jaber, who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Daddy, who do you serve? Question.
Hey. Modo,
Who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Jezebel akapanga kuua Elijah kwa kuangamiza wanabii wa Baali. Elijah kujua akajificha, akachukua nduthi hadi jangwani.
Yes.
Hakuwa na maji, hakuwa na food na alikuwa restless.
Restless.
Akadoze chini ya mti, ungedhani yako breathless. My friend, suddenly malaika akaleta KDF na maji.
Na maji.
Unaona vile Mungu anapigania watu wake.
Watu wale wanamwamini.
Kwa nini unaona ngumu kuabudu jina lake? Which brings me to this.
Jatelo,
Who do you serve? Question.
Hey.
Jaber, who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Daddy, who do you serve? Question.
Hey. Modo,
Who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Heri kumjua Mungu, uliza Elijah anajua faida. Heri kuamini Mungu, mengine ni kujiletea masida. Wanaojua Mungu wao watakuwa wenye power. I say, wanaojua Mungu wao setani hawezi devour. Which brings me to this.
Jatelo,
Who do you serve? Question.
Hey.
Jaber, who do you serve? Question.
Unatumikia nani?
Daddy, who do you serve? Question.